Cost zenye mu incur kwa hii biz yangu ni cost kama kubuy hizi ma ingredients, ma groceries, vitu kama unga, vitu kama nyama. Venye mu set price ni naekanga hizo cost zote in total. Let's say unga kama hii moja nimemake pizza ngapi na nimetumia how much, so nakamingi kwa hiyo cost yangu total cost na multiply by 2. Niki multiply by 2 na sasa hiyo ndio itakuwa selling cost yangu. So kama nime spend thou na nime make vitu tano, itamaanisha kwa kila product nime spend 200. So nda hiyo 200 nda multiply by 2 niuze product yangu kitu kaa 400.
Nina cost mbili zenye mu consider. Number one, nina rent ya shop na nina boy fulani pia pale hunifanyia job. Wajua ile cost hizi change whether nimeuza ama sijauza, hiyo lazima nilipe. Number two, ile price napata nayo pia mali, I mean, itaniwezesha pia kuprice.
Ndio nisiende hasara, so mimi nafanya hivi, naamua nilitumia kiasi fulani ya transport, nikatumia kiasi fulani kununua fabric, nilitumia kiasi fulani kwenda kupelekea fundi. Ninaweka expenses zote. Na pia ukibuy in bulk, the better for you. Naenda nikinunua vitu nyingi nikijua hizi watapenda, so siendi losses completely.